Marekani imeamuru kuhamishwa kwa ubalozi wake nchini Niger kufuatia mapinduzi ya wiki iliyopita. Mamia ya raia wa kigeni tayari wamehamishwa kutoka nchini humo, na siku ya Jumapili ubalozi wa Ufaransa ulishambuliwa na waandamanaji. Kiongozi wa mapinduzi General Abdourahamane Tchiani ameonya dhidi ya uingiliaji wowote wa masuala ndani ya nchi. Niger ni mzalishaji mkubwa wa madini ya uranium na iko kwenye njia kuu ya uhamiaji kwenda Afrika Kaskazini na Mediterania. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza na rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum siku ya Jumatano, wizara ya mambo ya nje inasema, na kuongeza kuwa Marekani imejitolea kurejesha serikali iliyochaguliwa kidemokrasia Niger. Msemaji Matthew Miller alisema kuwa licha ya kuhamishwa kwa sehemu ya shughuli zake, ubalozi wa nchi hiyo katika mji mkuu Niamey utaendelea kuwa wazi. Tunasalia kujitolea kwa watu wa Niger katika uhusiano wetu na tunaendelea kushirikiana kidiplomasia katika ngazi za juu, alisema. Marekani ni mfadhili mkuu wa misaada ya kibinadamu na usalama kwa Niger, na hapo awali ilionya kwamba mapinduzi hayo yanaweza kusababisha kusitishwa kwa ushirikiano wowote. Ufaransa, ukoloni wa zamani nchini Niger, na AU tayari zimesitisha misaada ya kifedha na maendeleo. Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS ya nchi 15 za Afrika Magharibi imeweka wazi vikwazo ambavyo ni pamoja na kusitishwa kwa miamala yote ya kibiashara na Niger na kuzuiwa kwa mali ya nchi hiyo katika benki kuu ya kikanda. Katika hotuba ya televisheni siku ya Jumatano, Jenerali Tchiani alisema serikali mpya ilikataa vikwazo hivi kwa ujumla na inakataa kutii tishio lolote popote linapotoka. Wakuu wa kijeshi kutoka ECOWAS pia walikutana nchini Nigeria siku ya Jumatano kujadili uwezekano wa kuingilia kijeshi, ingawa walisema hatua kama hiyo itakuwa suluhisho la mwisho. Jenerali Tchiani, mkuu wa zamani wa ulinzi wa rais wa Bwana Bazoum, alichukua mamlaka tarehe 26 Julai akisema alitaka kuepusha maangamizi ya taratibu na yasiyoepukika ya Niger. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.